الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa nafasi niliyopewa nikiwa ni rais wa jumuiya ya wanafunzi wa Kiislamu katika maeneo ya Tabata na Kinyerezi, ni nafasi ya kumkaribisha mgeni wetu adhimu kabisa, shekhe mkubwa kabisa miongoni mwa mashekhe katika Tanzania hii. Huwa raisun, yeye ndiyo raisi wa Ibn Jazar, yeye ndiyo mkurugenzi wa Ibn Jazar, yeye ndiyo raisi wa kuandaa mashindano ya Qur'ani Tanzania nzima, na mashindano yake yanafahamika kama mashindano ya kidunia. Mashindano yake hayashirikishi washiriki au washindani kutoka Tanzania peke yake, bali ni nchi tofauti tofauti katika dunia yetu hii. Kutokana na hivyo, sina budi kusema machache kabla ya kumkaribisha mgeni wetu rasmi. Awali ya yote, leo tulitarajia tuwe na bibi yetu, mtu ambaye anatusapoti katika kazi zetu hizi za kuandaa mashindano ya Qur'an, Bibi Aisha Sururu. Lakini kutokana na dharura zilizojitokeza, dharura ambazo zilikuwa nje ya uwezo wake, ameshindwa kufika katika maeneo yetu haya. Lakini anatushukuru sana kwa mwaliko wetu ambao tulimpa, na alidhamiria kufika katika maeneo haya, na alidhamiria kuja na timu yake ya kina mama, lakini ameenda kuhudhuria katika dua ambayo inafanyika leo, dua ya kumwombea aliyekuwa mheshimiwa na mgombea wa ubunge katika jimbo la Mpendae Zanzibar, Mheshimiwa Salim Turki aliyefariki katika tarehe ya 15 Septemba hii. Hivyo ndugu mgeni rasmi, nimesimama hapa mbele katika kuwakilisha mawazo mbalimbali kutoka katika taasisi yetu ambayo tunafanya takriban programu nne. Programu ya kwanza kabisa ambayo tunafanya katika taasisi yetu hii iliyokuwa changa kabisa, tunafanya tuition center au Islamic Tuition Center. Hii tuition yetu tunaifanya katika kila siku ya Jumamosi na Jumapili katika madarasa yanayopatikana katika msikiti huu na shule hii iliyokuwepo hapa Kinyerezi Islamic Primary. Hii programu yetu tuna changamoto nyingi sana ambazo tunakumbana nazo katika kuiendesha. Lakini programu ya pili ambayo tunaifanya sisi kama wanatamusa ni programu ya kutembelea watoto yatima na kuwahudumia, kuwapa shughuli zetu mbalimbali, kuwapa zawadi mbalimbali, kuwaliwaza, ambayo sana huwa tunafanya katika mwezi wa Ramadhani, na mwaka huu tumeshindwa kuifanya kutokana na janga lililotukumba duniani kote, janga la corona. Lakini programu yetu ya tatu ambayo huwa tunaifanya ni programu ya mashindano ya kusoma na kuhifadhi Qur'ani. Programu hii Huwa tunaifanya katika imma mwezi wa 8 au mwezi wa 9. Huwa tunaratibu mashindano yetu ya Qur'ani katika kati ya miezi hii miwili kulingana na ratiba jinsi itakavyokuwa. Na mwaka huu tumefanikiwa kuifanya katika mwezi huu wa 9. Lakini programu yetu ya mwisho kabisa ambayo huwa tunaifanya mara kwa mara, tunafanya semina na dua kwa wahitimu. Hasa tunawakusudia vijana waliokuwa katika level ya form 2 na wale ambao waliokuwa katika level ya form 4. Hizi ndio program zetu kuu kabisa ambazo huwa tunazifanya ndani ya mwaka mzima. Lakini changamoto mbalimbali kama nilivyosema huwa tunakutana nazo. Mafanikio yapo, lakini changamoto ni nyingi kama unavyojua mheshimiwa, ndugu mgeni rasmi Sheikh Othman Ally Kaporo. Moja ya changamoto ambazo huwa tunakumbana nazo ni changamoto katika kuiendesha hii kata program ambayo huwa inafanyika kila Jumamosi na Jumapili. Changamoto kubwa tangu tumeanza mpaka sasa hatuna walimu ambao ni wa kudumu katika kuendesha hii program yetu. Na hili kubwa kabisa linatokana na kutokuwa na vitega uchumi rasmi kwa ajili ya kuwalipa kama motisha wale walimu wetu. Hatuwezi kuwalipa wala hatuwezi kuwaajiri isipokuwa kama kuwapa motisha ili waweze kuja kuwasaidia vijana wenzetu. Sehemu kubwa ambayo huwa inakuwa covered ni kutokana na sisi wenyewe ambao tumepita tumesoma, basi tukipata nafasi huwa tunakuja, tusipopata nafasi basi inakuwa inapita kama hivyo. Lakini laiti kama tungepata walimu rasmi wa kuwa wanakuja hapa kuwasaidia vijana wetu, ingekuwa inapendeza zaidi na ingekuwa namba kubwa ya vijana wetu wanakuja hapa kuhudhuria na waweze kupata knowledge iliyokuwa nzuri na waweze kufaulu. Lakini kipengele kingine kikubwa ambacho inakuwa ni shida kwetu, hatuna majengo yetu sisi kama sisi kuweza kuendesha program zetu, hasa program hii ya kufundishana. Hatuna majengo yetu rasmi. Hapa tupo katika majengo ya shule ambayo ipo hapa. Katika siku za Jumamosi vijana huwa wanakuja, kwa hiyo tunapata changamoto nyingi sana katika baina ya kugawana madarasa haya, vijana wa shule ya hapa na vijana wetu wanaotoka katika mashule yetu. Hivyo tunaelekeza maombi yetu kwako ndugu mgeni rasmi Sheikh Othman Ally Kaporo, uweze kutusaidia tuweze kupata majengo ambayo tutafanya harakati zetu kwa uhuru na nafasi kubwa kabisa.